Nafikiri sote tunaelewa kwamba nchi yetu ya Zanzibar imekabiliwa na maradhi ya COVID-19 yanayosababishwa na kirusi anaitwa Corona virus. Maradhi haya yalianza tokea katika mwanzoni au mwishoni mwa mwaka jana, lakini yamepamba moto katika robo hii ya mwaka 2020. Sasa na bado naona hali inaendelea kuwa mbaya. Sasa tumeona serikali imeanza kuchukua juhudi, lakini sisi asasi za kiraia kama ni wadau muhimu, lazima na sisi tuunge mkono juhudi hizi. Na nashukuru kwamba tumeweza kuanza kusaidia juhudi za serikali katika kupambana na maradhi haya kupitia uelimishaji wa jamii. Jamii ndio imeguswa sana na jambo hili. Mwanzo maradhi haya tulikuwa tunazungumza yalikuwa yako China, yakawa Uingereza, Italy na Marekani. Kidogo kidogo, lakini baadaye tukaanza kusikia kwamba yameingia Tanzania, alafu yakaingia na Zanzibar. Yalipoingia Zanzibar yalikuwa na watu wale waliotoka nje, lakini sasa hivi watu wa ndani. Tumeona kwamba badala ya kushughulika na kwa ujumla, tumetafuta yale maeneo specific au maalum tuanze kuyashughulikia. Na tumeanza na wenzetu wanaoendesha daladala au gari za abiria. Gari za abiria ambapo kwa wastani siku moja gari linaweza kuchukua kuanzia asubuhi mpaka jioni abiria wasiopungua 400. Kwa hivyo hapa tumeona kwamba tuanze napo kutoa elimu. Na la pili, katika uoshaji. Kiujumla tunasema kwamba watu wanawe mikono, lakini ule utaratibu wa kunawa mikono unakuwa mgumu. Sasa tukasema tuelimishe jamii kuhusiana na ule utaratibu wa kutumia kukosha mikono, hatua moja na nyingine mpaka kufikia mwisho. Tuna imani hii yatekelezwa, tutafikia pazuri.
Ujumbe huu umeletwa kwenu kwa ushirikiano wa ANGOZA, UNDP, Tume ya Mipango, Tuishinde Korona Zanzibar.
Tuishinde Korona Zanzibar.